Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali kupitia kipindi cha Maarifa ya Kiislamu. Leo nimebahatika kumtembelea tena Sheikh Aidi katika ofisi yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, sijui na wewe.
Mimi namshukuru Allah, sijui habari za huko utokapo.
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante. Leo tumekuja tena Sheikh Aidi kutafuta ilmu ya umuhimu wa juu ya kutafuta elimu. Kuna umuhimu gani wa kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu?
Mimi kwanza nimshukuru Allah pia kwa kuja tena mara nyingine siku nyingine, na usiache kuja kwa sababu wengi wanafuatilia vipindi kwa ajili ya kupata faida mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Umuhimu wa kusoma dini ya Kiislamu au umuhimu wa kupata elimu katika Uislamu. Jambo la kwanza, unapokuwa umesoma, maana yake unafanya vitu vyako kielimu na unafanya vitu vyako kiuhakika, hasa katika ibada, kwa sababu ibada kama una elimu huwezi kuitekeleza kisheria inavyotakiwa, lakini kwa umesoma elimu, basi pale unakuwa umuhimu wake unatumika pale katika ibada zako. Kwa watu wote ambao wanasoma elimu, basi umuhimu wake unakuja kutumika kwenye ibada zako ambazo unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb.
Naam. Kuna madhara gani ya mtu ambaye anaficha elimu?
Madhara ya mtu ambaye anaficha elimu ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalu alhimari yahmilu asfara, mfano wa mtu ambaye anaficha elimu yake, Allah kampa elimu kisha akaficha elimu yake, basi hiyo ni sawa na mfano wa punda anayebeba mizigo kisha akawa hajui wapi anapokwenda. Kwa mtu mwenye elimu kisha akaficha elimu yake, madhara yake makubwa, basi hiyo ni sawa na mfano wa punda ambaye kabeba mizigo kisha akawa hajui wapi kule anapoelekea ni wapi. Kwa hiyo hayo ndio madhara makubwa ya mtu ambaye mwenye elimu kisha akaificha, fa akhfaha, akaificha elimu yake.
Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa hawapendi ama hawataki kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu, unawaambia nini?
Watu ambao hawapendi kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu kwa sababu hawajajua faida yake. Sawa? Kitu unajua, kitu chochote kama hujui faida yake huwezi kukithamini mpaka ukishajua faida yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqatu ila aljanna. Sasa mtu atakayepita katika njia lengo lake ni kwenda kutafuta elimu ya dini, basi Allah atamfanyia njia nyepesi ya kwenda peponi. Kwa ukitoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu yako ya dini ya Kiislamu, basi ile njia yako unayopita, basi na Allah siku ya Kiyama atakufanyia wepesi wa njia yako kwenda peponi. Kwa watu ambao hawataki kusoma elimu ya dini ya Kiislamu, na wahimiza kwamba wasome kwa sababu ni njia yao ya kuelekea peponi. Na Mtume pia akasema katika hadithi nyingine alisimulia Abu Hurairah kwamba talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kwa napenda kuambia kwa watu kama ilivyokuwa lazima kuswali swala tano, basi na elimu pia ni ulazima kuitafuta elimu ya dini ya Kiislamu. Naam.
Shukran sana Shaid.
Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu awajalie wale watu wote ambao wana maisha magumu mpaka wakaacha kutafuta elimu ya dini, basi Mwenyezi Mungu awakunjulie maisha yao na awakunjulie riziki zao kwa sababu wapate kusoma dini ya Kiislamu.
Asante sana mtazamaji, naamini umefaidika na juu ya umuhimu wa kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu, na hapa hatuna la ziada. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kinachokuja. Asanteni wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.